Harmonize ameandika kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story ujumbe kuhusiana na ngoma yake mpya I Made It, ambapo hapa kuna sehemu ya kwanza ameandika kwamba this is huge for the culture, East Africa medias and media personality. Tusimamishe mambo ya umbea umbea hata wiki mbili kwanza. If you don't support this, then stop blaming about Grammys and Billboard charts. Let's push together. So anasema kwamba hii ni kitu kubwa sana kwa culture ya mziki wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo anawataka watangazaji, medias pia kuacha kupromote masuala ya umbea kwa muda wa wiki mbili, walau waungane pamoja kupromote hii ngoma yake I Made It ambayo amewashirikisha Bob Shmurda kutoka nchini Marekani na Bien kutoka nchini Kenya. Sehemu ya pili ameandika, yes, I remember how I used not to speak English at all. Life is funny. Never went to school at all. Now it's my language. Ukiwa unasikiliza ngoma yangu yeyote ya kizungu usipoelewa neno, tatizo ni lako. Go back to school. My teachers, Sarah and Briana. Now we are making global records anyways. So anasema kwamba anakumbuka kipindi ambapo alikuwa hawezi kabisa kuzungumza Kiingereza, lakini Kiingereza kwa sasa imekuwa kama lugha yake na anaipiga vizuri. Anasema kama utashindwa kuelewa neno lolote katika nyimbo zake za Kiingereza, basi hilo ni tatizo lako, sio lake. Anataka uende shule, utakuwa labda hujui Kiingereza. Tafsiri yake ni kuwa anaamini anachokisema sasa hivi kiko sahihi ama anakiimba vizuri kwa 100%. Na hapa amewataja Sarah na Briana kwamba ndio walimu wake waliomfundisha Kiingereza. Hawa ni wanawake ambao wameshawahi kuwa nao kwenye mahusiano, Sarah akiwa kama mke wake, lakini pia Briana kama girlfriend wake ambaye ameachana naye miaka michache tu iliyopita. So anasema hawa ndo walimu wake ambao walimfundisha Kiingereza na akaweza kumaster baadhi ya vitu, na sasa hivi ndio hivyo nyimbo zake anafanya kwa Kiingereza na Kiswahili, hana shida kabisa. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.